Ndugu zangu, upo ushahidi bwana. Ushahidi uliopo ni kwamba midomo yetu, midomoni hutoka mambo mazuri kama ushauri mzuri, upatanishi, kutakiana amani, majadiliano ya kibiashara, vikao mbalimbali, kuchumbiana. Wapendwa, jambo kubwa la kuangalia hapa ni kwamba imetupaswa tuwe na tabia ya kuyafuta hayo mambo, kwa sababu tunaweza kuona ushahidi hapa. Tunaweza kuona ushahidi katika maandiko. Unajua, katika wanafunzi wa Yesu alikuwepo mtu mmoja akiitwa Petro. Petro alikuwa miongoni mwa wanafunzi ambao ni wa kimbelembele, wanaojua kujipendekeza. Alikuwa Petro, Yohana na Yakobo. Ndio maana sehemu nyingi unamkuta Petro, Yohana na Yakobo walikuwa karibu na Yesu muda wote. Hao ni wanafunzi walikuwa na wivu wa kazi ya Mungu, walikuwa wanaipenda kazi ya Mungu, walimpenda sana Yesu na walifanya kazi pamoja naye. Ndio maana siku moja tunakuta Yohana na Yakobo wana wa Zebedayo walifika mahali wakamtuma mama yao kupata apeleke taarifa kwa Bwana kwamba wanaomba ili kwamba siku moja katika ufalme wake Bwana Yesu mmoja awe kulia mwingine kushoto. Akawaambia hawataweza, kikombe nitakayokinywea jamani, watoto hawatakiweza. Lakini akasema hawa ni wana wa ngurumo, maana ni watu wenye wivu wa kazi ya Bwana, ni watu wanaojua kujipendekeza kwa Mungu wao. Wapendwa, kujipendekeza kwa Mungu ni jambo zuri sana. Watu hujipendekeza kwa watu wapewe mitaji, watu hujipendekeza kwa watu wapewe cheo, lakini Petro, Yohana na Yakobo walijipendekeza kwa Bwana Yesu. Matokeo yake kila kazi walitumwa wao. Haleluya! Biblia haisemi siku ile wakati anaombea mikate na samaki aliwapa wanafunzi wake kugawa. Yaani ukubali usikubali, hata kama hakuandikwa majina, aliwapa Petro, Yohana na Yakobo wagawe. Unaona, hata juu ya mlima wa Tagae wakati ule Yesu Kristo alibadilika sura, akaonekana Musa na Elia, mpaka wakafika mahali wakasema, Bwana, unaonaje tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Musa, kingine cha Elia, kwa ajili ya utukufu wa Mungu uliokuwa pale, mpaka wakajisahau wao. Mapendo, ina maana kwamba hao watu walikuwa watu wanapenda kujipendekeza sana kwake. Lakini sio hivyo tu, Petro huyu ndio yule ambaye siku moja alimsikia Bwana Yesu anasema imempasa mwana wa Adamu kukamatwa na hatimaye kwenda kuhukumiwa na kwenda kusulubiwa. Mwana wa Adamu atakamatwa. Akasema haiwezekani, haiwezekani, maji lazima nitakwenda na mtu, haiwezekani. Yesu akamwambia, toka nyuma yangu shetani we. Mapenda, sio kwamba Petro alikuwa shetani, lakini hayo maneno aliyosema kimwili, alikuwa anampenda sana Bwana Yesu na hawezi kujizuia, na kwa sababu hakujua sawasawa kazi iliyomleta Bwana Yesu, ndio maana akasema hivyo, akasema toka nyuma yangu shetani. Lakini ukisogea mbele unakuta anamwambia, pamoja na kwamba umesema wewe hutavumilia, lakini nasema utanikana mara tatu kabla jogoo au gimbi hajawika. Mpendwa, nafupisha habari hii, tunakuta ni kweli kwamba alifika mahali siku ile ameshakamatwa, amechukuliwa huko, yuko katika kuhukumiwa Pretoria kule. Jakazi mmoja alizunguka akamwona Petro amebana mahali fulani. Akasema, lakini wewe sio Petro, wewe ulikuwa pamoja na yule. Hapana, hapana. Labda kama siku hizi angesema haki ya Mungu, lakini Biblia haikusema hivyo. Akasema hapana, alivyobana mara ya pili akasema, wala huyo wala simjui. Lakini wakamwambia, wewe unaonekana hata ongea yako ni kama wale wale. Jamani, kama siku hiyo angesema haki ya Mungu simjui. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Alisema mimi simjui Bwana. Lakini mara ya tatu walipokuja vijana fulani wakamuuliza, je, wewe sio Petro? Wewe hukuwa pamoja na huyu anayehukumiwa huyu? Akaapa kabisa, mimi hapa jamani, hajamaliza kuapa, gimbi akawika. Wewe unajua jogoo anawikaje? Sio paka nitoe sauti. Unajua jogoo anawikaje? Jogoo akawika. Alipowika jogoo, mara moja akakumbuka. Hey! Alitoka pale analia. Alitoka pale analia, anakimbia. Alikimbia. Wapendwa, Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi napenda kilio cha Petro. Kwa vyovyote, kwa kilio kile alitubu na kujutia dhambi yake. Alitubu. Na Yesu alijua tu kwamba anampenda sana Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hebu tusome ile andiko kwanza. Yohana 6:63. Panasema hivi, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho. Wapendwa, kumbe yale maneno aliyosema Petro, anauliza wewe unamjua huyu? Anasema mimi simjui. Akiuliza wewe unamjua? Simjui. Mara ngapi? Mara tatu. Tayari ni roho yanaishi yale maneno, lakini sio ya uzima. Na shetani alikamatia pale. Lakini Mungu wetu, Bwana wetu Yesu Kristo aliona, anamjua Petro kwamba ni mtu ambaye Ana wivu wa kazi ya Mungu, alitetereka tu, akaamua kuyafuta ile kauli. Kauli tatu za kumkana Bwana Yesu alizifuta. Alizifuta wapi? Hebu tuangalie katika Injili ya Yohana sura 21. Biblia haikuacha kitu. Tuanze mstari wa 15. Biblia inasema hivi: basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Kwa hiyo hapo ametengua kauli ya kwanza ya Petro kumkana. Kumbuka haya maswali anamuhoji, anamuuliza ni wakati Yesu tayari ameshafufuka, muda wa kuondoka unakaribia. Alimwona asimwache hivi hivi, anasema naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Mstari wa 16. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Haleluya. Kwa kuulizwa swali la pili hilo, maanake amefuta lile swali la kwanza. Tunaenda tena, akamwambia chunga kondoo zangu. Ni mara ya pili ile. Sasa tuone mara ya tatu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika pale, alihuzunika, hakuelewa kipi kinachoendelea. Alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Haleluya. Oh, wapendwa, amefuta zile kauli za kumkana, na baada ya kuzifuta sasa, ilikuwa lazima azifute kwa sababu ni roho ile. Baada ya kuzifuta kauli zile, amezifutaje? Mwanzoni amemwambia wanipenda, akasema ndio Bwana, mimi nakupenda. Akasema lisha kondoo zangu. Mara ya pili anamuuliza, akampa majibu, akamwambia basi chunga kondoo zangu. Kufika mara ya tatu akamwambia lisha kondoo zangu. Kwa hiyo amemwambia achunge mara moja, lakini kulisha mara mbili. Mara ya kwanza alisema lisha na mara ya mwisho lisha, lakini mara ya pili alisema chunga. Wapendwa, kumbe kazi kubwa sio kuchunga. Mtu yote anaweza kuchunga, mtu yote anaweza kuwa mchungaji, lakini kazi kubwa ni kulisha Bwana, kutafuta chakula kizuri cha kondoo wako, kutafuta neno la Mungu zuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi mara nyingine huwaga na washangaa wachungaji. Wako wachungaji wa makanisa, huwa anakuja mtu ndani ya kanisa anasema, mchungaji, mimi unajua na muda mrefu hujanipa madhabahu nikahubiri. Muda mrefu. Kumbe sijakupa muda mrefu, basi wewe leo ihubiri. Hapana, hakuna kitu hicho. Unaenda kuomba huduma kwamba una muda mrefu. Wenzako sisi tunaiokopa hiyo huduma. Tunaokopa. Ndio maana tukiambiwa tukafanya huduma inabidi tumuulize Mungu kwanza tutasema nini. Lakini angalia sana huyu mtu ambaye anatamani, anasema siku nyingi sijahubiri. Siku nyingi hujahubiri. Lakini Yesu anasema watenda kazi ni wachache, mavuno ni mengi. Lakini ombeni ili Bwana apeleke watenda kazi. Wewe unachotakiwa ni kuomba Bwana apeleke watenda kazi. Sio wewe kuomba madhabahu apeleke watenda kazi. Maana yake ukiomba ili Bwana apeleke watenda kazi, anaanzia kwako. Wewe ndio utakuwa wa kwanza kupeleka. Oh, haleluya. Wapendwa, tumeona jinsi ilivyo vema kabisa umuhimu wa kutengua kauli ambazo zimekuwa ni kwa ajili ya kuharibu maisha yetu, kuharibu maisha ya watoto wetu, kuharibu biashara zetu. Wapendwa, mtu mwema katika akiba njema. Tuangalie katika Injili ya Mathayo 12:35. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu katika akiba mbaya hutoa mabaya. Wapendwa, basi kile kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Ndio maana tulikuwa tunatakiwa kuwa waangalifu sana wa kuongea. Utakaposema alafu neno useme Mungu atakapokuwa anakuhoji wakati ule, kama tulivyoona katika ile Mathayo 12 kwamba tutoa hesabu. Utakapoulizwa huna neno ambalo utamwambia Mungu, Mungu pale nilipitiwa tu, pale nilipitiwa. Hakuna kupitiwa Bwana, kwa sababu kinachoujaza moyo wake mtu ndicho kinachomtoka. Ukifika mahali mtu ukaenda kumwambia mtu mambo ya hovyo, ina maana umeyatengeneza kwanza ndani, yamefanya kazi humo ndani, ndio baadaye ukatoa. Wapendwa, kuna vijana wa kike na wa kiume hudanganyana wanapochumbiana, uchumba wao umekolea. Binti anamwambia kijana au kijana anamwambia, mimi nakupenda sana, nakupenda sana kuliko watu wote. Kuliko watu wote. Mimi nakupenda sana kuliko watu wote. Yaani mimi naona kama nikikukosa basi bora nife bila kuoa au bora nife bila kuolewa. Na watu wanasema hivyo wakifikiri kwamba hiyo itasaidia kujenga penzi kwa kijana au kwa binti. Wapendwa, tuwe waangalifu kuongea maneno kama haya. Wakati neno hilo unapolisema, wapendwa, ni roho. Mtu mwingine anasema, bwana, mimi ninavyokupenda wewe, wengine wote naona kama ni mbuzi tu. Wengine ni mbuzi tu. Lakini wewe nakupenda sana. Kama ni mwanamke, Wanaume wengine wote naona kama ni mbuzi tu. Sasa matokeo yake mchumba ukivunjika baadaye, wewe ulisema wengine wote unaona kama ni mbuzi. Sasa unakosa wachumba wakuja kuchumbia kwa sababu watu kila mnayetaka kuchumbia na kuona wewe umekuwa ni mbuzi, mbuzi. Sasa wewe ulisema kwamba wenzako wote unaona mbuzi, basi na wewe ni mbuzi. Sasa wewe ulisema kwamba wengine wote ni mbuzi. Ala. Sasa unataka uchumbiwe na mbuzi, kwa hiyo anakuona wewe ni mbuzi, kwa hiyo hufai. O, ukifa basi mimi, na anakufa mtu huyo mchumba wako, pengine hafi, labda ameachana tu, lakini kila anayetaka kuchumbia anakuona wewe ni maiti tu, kwa sababu ulishasema. Wapendwa, neno linalotoka ndani ya kinywa ni roho. Kama ni roho lina uhai. Hapa nimeandika kuna vipindi ambavyo vijana wa kike na vijana wa kiume wameambiana uongo kwa ajili ya kutaka kudanganyana. Matokeo yake uchumba unapoharibika yanatokea mambo kama hayo, wapendwa. Lakini ni msaada mzuri sana, hujachelewa, kwa sababu tumejifunza kwamba iko namna ya kutengua hizo kauli. Na nirudie kusema tena kwamba ukiwa na ndugu yako ambaye au jirani yako ambaye anasema mimi siku moja nitajinyonga, mimi siku moja nitajinyonga, siku moja nitakunywa sumu tu, wapendwa, hilo neno amelisema ni roho, lakini halina uzima. Shetani analikamata. Mtu yeyote ambaye anafika kujinyonga, ujue siku za nyuma nyingi ambazo yeye hajui aliwahi kutamka kwamba atajinyonga na wala hakujua namna ya kutengua. Wapendwa, namna ya kutengua ni rahisi. Huyo mtu, wapendwa, aongozwe kwa sala ya toba. Akishaongozwa kwa sala ya toba, aombewe lile neno ambalo halina uzima, apewe neno la uzima. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kinywani yanatoka mambo magumu sana. Na hebu napokwenda kumaliza somo hili, kwa sababu nina maelezo mengi sana ambayo siwezi kuyamaliza yote, hebu kila mtu ajaribu kukumbuka mahali aliposema vibaya, aidha umesahau, aidha umekumbuka. Tengua, tengua katika jina la Yesu. Lakini vile vile bado kuna umuhimu wa kutengua yale waliyosema wengine na yale waliosema kwa nia mbaya, kwa kulani kazi yako, kwa kulani ofisi yako, kwa kulani watoto wako. Kama Bwana Yesu ilibidi afute kauli za Petro, basi ni vizuri na sisi tufute kauli za walizosemea watu kwa nia mbaya. Mungu akubariki sana. Amen.